Baadhi ya watu wanasema sababu kubwa inayomfanya Alikiba aendelee kuwa msanii mkubwa leo ni kwa sababu ana bifu na Diamond. Wanadai kimuziki Alikiba alikuwa ameshapotea zamani, lakini mashabiki walipoanza kumshindanisha na Diamond ndiyo hapo akaanza kuonekana bado ana umuhimu kwenye gemu. Kuna watu wanasema kinachomfanya Rich Mavoko aonekane kama vile hayupo kwenye gemu ni kwa sababu alipotoka Wasafi aliendelea na maisha yake, hakutaka kutengeneza mabifu na Diamond wala yeyote pale Wasafi. Wanaosema hivi wanatoa ushahidi kwa Harmonize, yeye alipotoka aliendeleza bifu na Wasafi, na ndiyo hilo linalomfanya sasa hivi anaonekana anawasumbua Wasafi. Sio Diamond, sio Salam, sio Tale. Kila mtu pale Wasafi akipata upenyo wa kuongea lazima muongelee vibaya Harmonize. Kuna watu wanasema ili uwe msanii wa muziki unayesikilizwa sana hapa Bongo, unatakiwa uwe na kaugomvi japo kidogo na Wasafi. Ukibishana na wanaosema hivyo watakwambia taja wasanii wakubwa 10 wanaofanya vizuri Tanzania sasa hivi, kisha ukishakuwa na majina yao fikiria uhusiano wao na Wasafi ukoje. Utakuta 80% hawakosana na Wasafi. Sasa nawaza kwa jinsi Rayvanny alivyotoka Wasafi, je, ataweza kuendelea kuwa msanii mkubwa kama kipindi alipokuwa Wasafi au hata kuwa mkubwa zaidi ya pale? Kwa sababu Rayvanny ametoka kwa amani zaidi ya msanii yoyote aliyewahi kufanya kazi na taasisi hiyo. Rich Mavoko ametoka kwa vita, wakapelekana hadi Basata. Harmonize hadithi yake kila mtu anaijua. Sio wasanii tu, hata watu waliokuwa wanafanya kazi idara zingine hapo Wasafi wengi wameondoka kwa shari. Mwarabu Fighter ambaye alikuwa ni bodyguard wa Wasafi hakuondoka kwa amani. Qboy Msafi ambaye alikuwa ni mbunifu wa mavazi hapo Wasafi hakuondoka kwa amani. Kifesi ambaye alikuwa ni mpiga picha pale Wasafi hakuondoka kwa amani, na wengi walijaribu kutumia ugomvi huo kama chachu ya kuendelea kuhiti mjini, lakini hawakudumu. Kwa hiyo ndiyo maana nawaza, je, Rayvanny akiendelea kufanya muziki wake bila bifu na Wasafi atatoboa au ataishia kuwa kama Rich Mavoko? Je, akisema atengeneze bifu na Wasafi ndio afanye muziki atafanikiwa au ndio atashindwa bifu na kubuma moja kwa moja kama kina Qboy Msafi na wengine? Au pengine labda Rayvanny aifanye lebo yake ya Next Level Music ambayo ndiyo anayofanya kazi nayo kwa sasa iwe kama Wasafi B. Ametoka lakini aendelee kujipendekeza kwa Wasafi. Muda utatoa jibu la Rayvanny atatumia njia gani kuendelea kuishikilia nafasi yake kwenye mziki.